Wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Kimanyatu Online TV, tuungane katika kusikiliza kipindi hichi pendwa ambacho tutajifunza kuhusu hatua tano muhimu sana kabla ya kwenda kwenye sanduku la maungamo. Kwanza kabisa tuone nini maana ya maungamo au maungamo ni nini haswa. Kuungama ni kumwambia padri waziwazi dhambi zote ulizozitenda ni zipi na ni ngapi ili upate maondoleo. Sasa tutaweza kwenda moja kwa moja kupitia hatua tano kabla ya kuungama au kabla ya maungamo. Kwanza kabisa ni lazima kutafuta dhambi moyoni. Muombe Roho Mtakatifu akusaidie ili uweze kuzikumbuka dhambi ulizozitenda, kwani Roho Mtakatifu hutuangazia na kutufundisha. Hatua ya pili ni kujuta dhambi. Lazima uwe na uchungu kwa maovu uliyoyatenda. Ni kwa nini nimefanya au ni kwa nini nilifanya? Na hatua ya tatu, kukusudia kuacha dhambi. Hivyo basi, ukishajuta dhambi moyoni, lazima utatamani kuziacha. Lazima tumuombe huruma ya Mungu ili Mungu atusaidie kuacha, maana kwa nguvu zetu wenyewe hatuwezi chochote. Hatua ya nne ni kwenda kuziungama kwa padri. Na hatua ya tano na ya mwisho kabisa ni kutimiza malipizi ya dhambi tulizozitenda na kuweza kumshukuru Mungu kwa kutuondolea dhambi. Ndugu zangu wapendwa, mnaalikwa tena na tena kuendelea kuangalia vipindi vinavyoletwa kwenu na Kimanyatu Online TV. Makala hii imeletwa kwenu nami Dina Veri.